917, what's your emergency?
Hello night shift, mi ni msichana nimeolewa juzi juzi like 6 months ago. Mume wangu yajua anajua kupika lakini mi sijui kupika yani. Nimekuwa nikiita mtu kuja ananipikia. Mume wangu akitoka kazini anapata nishapika. Saa leo ankuja mapema. Yaani nimeshtuka sijui nitafanya nini maanake hata sijapika na siwezi ita mtu aje apike. Yaani sijui nitafanyaje, sijui mtanisaidiaje jamani. Ha.
Umeona kabla ya tutumie hiyo voice ametuma message hapo akiandika in capital urgent, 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 emergency.
Emergency.
Huyu ndo amejua kutumia 917 what's your emergency. Hivi inamaanisha she's just sent this, so hivi inamaanisha where she is hajapika. So the husband is waiting for food na yeye yuko stranded. Okay, today we are going to handle a real emergency. Madam, skiza, piga simu mbio mbio restaurant hizi za Kiswahili ufanyiwe delivery, lakini mwambie mtu wa delivery akija asubiri, asibishe. Asibishe. Mtu wa delivery akija utoke nje kisniper, vaa malesoleso yako yale maderadera, uingie na kihotpot, kisniper sniper, cheza kama wewe, si lazima husband ajue hujui kupika.
For sure today I can attest today.
Mimi ni fit.
We ni muhuni.
Gaidi.
Kabisa. Wewe na Al-Shabaab same WhatsApp group.
Basi kuna rafiki yangu ambaye she is actually Somali by nature.
What are you telling?
So yeye Kiswahili si lugha chake. Sasa alisikia ukiniita gaidi akaniuliza mbona yakuita terrorist yule? Nishaka nikamwambia tulia, gaidi ni lugha ya mtaa. Unajua Somali terrorism is a real thing.
I know.
Nikamwambia tulia, ile lugha ya mtaa maanisha yani mimi jangili.
Just banter. Kabisa. So I can't believe that you are telling someone sijui a sneak sniper, sijui na high.
Bro, protect that marriage.
Madam, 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 where are you? Ungekuwa karibu na mimi.
Yuko yasikiza. Imagine yongojea mawaidha.
Angekuwa karibu na mimi for sure. Ningemslap.
Kisa.
Start packing your things wherever you are.
Hapa kaendewa?
Kama ni kwao, kama ni kwa nyanyake, kama ni kwa nani, pack.
Ngoja.
Pack.
Kwani?
Pack. Pack. Start packing. You cannot tell me you've been calling someone to come and cook and then
Mama Zakia, mpelekee ki hotpot msichana wa watu.
Mama, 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 mama.
Mama Zakia, msichana wa watu apata tabu.
Mama, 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 mama.
Mama Zakia, tumrelease Mama Zakia akampelekee ki hotpot jamani, msichana wa watu.
No, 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 no. Ukiinuka hapa Mama Zakia, HR, HR, HR.
Ukienda utabisha utasema shangazi.
Natuma barua kwa HR. Please do, inaitwaje ile? Inaitwaje ile?
Show cause.
Show cause letter to Mama Zakia. Ametoka show, ameenda kupeleka hotpot kwa msikilizaji.
Lakini naenda kusave ni nini marriage.
No, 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 no. Amefanya makosa ambayo amejitakia, aanze kupack. Kupack na atoke.
Lakini hiyo siku moja kosa haliwezi kumfanya mtu apack.
Marriage aside.
What? Ati siku moja?
Ni leo tu Siku zote.
Amemficha huyu bwana. Siku zote.
Nakubali Tony.
Thank you.
Nakubali. Lakini siku zote unaambiwa ukiona mabaya yanafanyika, stiri kisha umkanye aliyefanya lile kosa.
No. No, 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 no.
Fatma ashamwambia tayari apige simu.
Sasa, guys, guys. Sasa hold up guys. Huyu msichana ataka kuambiwa afanye nini sahi?
Apak virago, atoke kwa hiyo nyumba na aende kwao.
Mama Zakia, ukimpelekea hotpot, hata HR tutamweleza you are assisting msikilizaji wetu wa
Hey.
Wetu.
night shift. So in a way you're still bado uko job, uko on duty.
Tumstiri. Tumstiri.
Your job description, does it say that?
Ukienda kubisha unasema ni mimi
Thank you.
Ni mshangazi.
shangazi, umficha ki hotpot
Alafu kisha
Hey.
chini ya mtandio.
namuuliza, mwanangu leo mumpikane huku, mbona
Today. Today.
Wajifanya hata hujui.
kuna harufu ya pilau?
Today.
Kumbe umeibeba wewe pilau.
Today. Today. Mimi na HR kabisa. You cannot, someone amejitakia shida mwenyewe. Ati tena Fatma anakuambia nenda umpelekee hotpot sijui nini.
Chini ya maji.
Ati chini ya maji. Mimi na tena naambia HR, give me the password to computer, I'm the one who's doing the show cause letter. Apak virago vyake huyo mwanadada. Go home.
Hiyo kosa ya siku moja.
Go home.
Kosa ya siku moja na siku zote ulikuwa hujui.
Go home.
Je, akiwa lakini labda yule mtoto wa kike hakujua tu kusema. Angekaa akasema sisikie vizuri mume wangu naumwa.
Ehe, yakusikiza, mwambie ndio mwambie, ehe.
Umekuja leo nakwambia tiki, sijiwezi.
Ehe.
Kwa hivyo mume wangu nisamee, tufanye order take away. Watafanya take away. Lakini ashike sikio aseme nakoma.
Na siku hizi sijui kwa nini hajui kupika, na kuna mambo ya TikTok waonyeshwa mwanzo kukata vitunguu, tamata, somo, kukaanga mpaka chakula kiive.
Msichana, there is no time to get somebody to cook for you right now. Right now ni kuorder tu. Kuna so many Swahili restaurants. I just can't mention them on air because hatuwezi wapa kiki ya bure. But you do understand these restaurants. Twazijua zote hizi ziko hapa along Central. Kibao. Order, uletewe chakula kichini ya maji. Bora tu upeane instructions, eh? Rider akifika asipige simu. Mama Zakia naye pia amepeana another very good solution. Jifanye waumwa, hujiwezi taabani. Mwambie bebi wako, ona mpaka sasa hii bebi mimi sijapika. Msikilizaji, tukusubiri wewe sasa utuambie.
I want to believe that umeshatoka kwa hiyo nyumba. I want to believe. Kabisa.
Oh, by now washapaka, shatoka.
You are uko kwa stairs unateremka.
We need you to give us feedback, madam, by the way.
Unaenda kwa veranda. Kwa parking. If you have your car, start your engine.
Aende wapi? Kutafuta pilau?
No. Kwao, kwa mamake. Kama kwao ni Western, aanze safari.
Katafute koma.
Kama kwao ni Murang'a, nini?
Hakuna mabasi sahi. Hakuna ndege, zote zimejaa.
Aanze safari na mguu. Nikimaliza night shift nitamuokota Makupa. Nikienda, nikipanda. Unanielewa? You cannot come and you don't know how to cook. My friend.
Lakini huyo mume amekuwa kila hali.
Huyo amekuwa akila.
He has never complained.
No. Right now, imagine if this guy knows he's going to complain so badly.
Imagine the unfortunate bit, kumbe the guy pia naye anasikiza night shift.
Mama yangu. Mama yangu.
Atakuwa ashapatikana.
Ameshikwa matai hapo penye yuko, I'm telling you.
Ameshikwa matai.
So for me, baby girl, okay? Just go back home. Start packing. I know by now suitcase ya kwanza imejaa. Take suitcase number 2. All right? Just pack. Okay? Go home. Sorry, ujifundishe. Sit down with your mom, with your shangazi. They teach you. All right? Because you cannot continue like this.
Okay, Tony, hayo ya baadaye tumsaidie sahihi.
Saini atoke aende kwao, period.
Aende wapi? Saa hii angechukua zile tomato tomato vitunguu. Me, I want to follow what Mama Zakia said. Chukua tomato tomato vitunguu, katekate, uziweke, uzirusherushe hapo kitchen, kisha umwambie baby, angalia I tried to cook lakini naumwa.
Sasa ameshindwa because bwana amerudi nyumbani saa 10. Leo amegaagaa hapo, oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini, amengoja night shift, nataka solution.
Ndio hayo.
Sasa solution ndio hii, mimi mwenyewe kama jembe nakwambia, go back home.
Mjembe wa majembe atoke ende kwao,
Naam. Mzee mzima, baba la baba.
Mwambie tafadhali asimsikize jembe.
Kama ni Uber namlipia, I can pay for her the Uber.
hata kidogo, hata kidogo.
Mwambie asimsikize jembe tafadhali.
Sweetheart, usimsikize huyu bwana kukwambia upaki vitu uende zako. Nakwambia leo kwa makosa ya leo, na sio mchezo ucheze. Sema una homa, uko bedroom, ushapiga simu. Nawambia mume wangu nimechelewa leo kupika, nilikuwa sisikii vizuri. Ndio hivyo chembelecho Fatma, katakata vitunguu huku na take away tayari iko njiani yaja.
Waje,
Huyu ajui kukata vitunguu.
Anajua.
Pengine hajui, by the way.
Yes.
Pengine hajui.
Na ikiwa hajui kukatakata vitunguu, basi ajaribu bahati yake.
Anaweza kata vitunguu, Mama Zakia, anaweza kata vitunguu na maganda yake.
Aletewe hiyo take away.
Ile ya juu zile utolewa.
Nakwambia na katika pamoja.
Yeye akazikata kwa pamoja.
Afanye hiyo makosa ya kwanza, hiyo naweza kumsamehe. Alete hiyo take away, aandae.
Msikilizaji, what do you have?
Lakini iwe ndio mwisho na mwanzo, apate adabu. Ajifundishe kupika.
Akome.
Maana yake mwanamume, uzuri mwanamume atakupenda tumbo lake.
The way through a man's heart is through the stomach.
Thank you.
Tumbo lake. Manake hata huyo mume pia anamshangaa. Siku hizi zote chakula haja hajui kama hichi chakula kikupikwa nyumbani.
Imagine Mama Zakia, yawezekana.
Thank you.
Mimi nishaziona. Mimi nishaona watu wapikio.
Sema ushafanya, si yetu umeona.
Ngoja subiri. Tony, hata kama kuna mtu anipiga jicho pale nje asema red flag X, hajui kupika.
Wasema na ban.
Anauna ban. Lakini Mama Zakia, mi nishaona haswa wasichana kila siku mama zao vyakula na visufuria vyapelekwa Haki ya Mungu.
Wapelekwa nyumbani. It is true.
Wamama pia watendekeza wasichana sana.
Watendekeza wasichana vibaya.
Listen to this.
Listen to this. Nyanyarama hapa anasema nini? Alright? Anasema afanye vile Dazakia na night shift wamemwelea, lakini asifanye mazoea. Miezi 6 ameolewa, ingemtosha kujua kupika hasa kile chakula mumewe.
kabisa,